Ndio maana mnaona kuna watu ni matajiri lakini hawana raha. Kwa nini hawana raha? Mali zao zinawasuta kwa Kiswahili cha Tanzania. Yaani wanaishi kwenye guilt. Kila wakati hana raha na mali zake. Hebu niambie, mtu mwenye moyo mbovu, wengine wako tayari kunyang'anya na maploti ya watu. Anajua kabisa hii ploti sio yangu, lakini anatumia fedha. Ananyang'anya ploti ya mtu, anapandisha hapo jengo, lakini kila akiliona jengo roho inamsuta kwamba ulijenga kwenye ploti ya mtu. Ndio unaona mtu mnampongeza, asante kwa ujenzi, umejenga jumba la maana. Kumbe hana amani. Yaani kuna kitu kinamsuta, kuna kitu kimejenga guilt ndani yake kwamba eneo hili hukulipata kwa njia halali, eneo hili ulizulumu mali za mtu. Na wengine, yani roho ya Mungu ikiondoka ndani yako, unaanza kuona vitu vina thamani kuliko watu. Wale mnaosoma Biblia, umewahi kusoma kitabu kile cha Luka, habari za mwana mpotevu? Umewahi kusoma? Angalia yule kaka mtu mdogo wake wakati amepotea, yeye alikuwa na amani tu. Amesikia mdogo wake amekuja, alafu na baba yake amemchinjia ng'ombe aliyenona. Mwangalia huyu mtu anasema, yani baba huyu jamaa alikuwa hayupo nyumbani, ametumia mali vibaya, amerudi, unamchinjia ng'ombe. Akasema mtoto mdogo wako alikuwa amepotea, alikuwa amekufa, lakini sasa amepatikana. Huyu jamaa amechukia, hataki hata kurudi nyumbani. Kwa nini? Yaani kwake ilikuwa bora baki na ng'ombe kuliko mdogo wake. Yaani kwake alikuwa na amani, mdogo wake kutokuwepo nyumbani alikuwa na furaha. Yaani alikuwa bora baki na ng'ombe, lakini sio mdogo wake kurudi. Kwa nini? Roho ya kimungu ikiondoka ndani yako, unakuwa lidude fulani hivi, jitu katili, jitu ambalo haliwezi kujua thamani ya watu. Unajali mali kuliko mtu. Kwani hujawahi kuona watu ambao anapiga mke wake kwa sababu tu kafungulia TV? Wako wanaume ambao mama baba sipokuwepo TV haiwaki paka rudi. Wako watu ambao yani vitu mule ndani vina thamani kuliko mke wake. Kuna watu wanapiga mke kwa sababu tu kuna sahani imevunjika. Sasa unanimalizia vyombo hapa. Sasa unajiuliza kama vyombo